Katika Kenya yetu watu waache kutuenjoy. Wanafikiri sisi ni wafala. Eti wanasema wanarudisha ati bei ya mahindi chini ya unga ati mpaka shilingi 100, mpaka siku ile mtapiga kura, the following day inapanda mpaka 300. Hiyo ni hongo. Wanawahonga. Wanafikiri Wakenya ni wajinga namna gani? Hawa watu wamejaa kiburi, wamejaa madharau. Tunataka kuwaambia hiyo ukora yao tunajua. Hiyo ukora yao tunajua. Na waende huko. Hiyo kura hatutawapigia kwa sababu kwa nini wanangojea mpaka unga upande mpaka hapo ndio waanze kufanya ukarabati eti kwa sababu unaenda kupiga kura? Na bei ya mafuta bado inaendelea kupanda, vitu zinaendelea kupanda, shida chungu nzima. Na msifikiri ati Kenya peke yake, ati Kenya ati tuko kama nchi zingine. Nilikuwa Tanzania juzi, huko unga ni shilingi 75. Ukienda Rwanda huko unga ni shilingi 90. Ukienda Zambia unga ni shilingi 50. Ukienda Uganda ni shilingi 100. Kwa nini hapa imefika 200? Ukora kabisa wanatuchezea hapa. Nataka kuambia kwamba Wakenya sasa ni werevu. We are not idiots, we will not be fooled, we will not be conned. Nilikuwa kule Azimio. Nikaangalia hiyo mambo ya Azimio, nikaona wanajiita Azimio la Umoja lakini ni Azimio la ukora. Nikaona wana ukora nyingi. Hawa watu wa Azimio wanataka kiti, hawana mpango. They have no plan for this country that is workable. Hawana mpango wa kuinua hali yetu ya maisha. Hao ndio wametuingiza kwa hii shida ambayo tuko nayo hivi leo. Mimi nimezunguka Kenya hii yote nikiwa na Ruto. Ruto anashinda. Kule Western Mudavadi Wetangula wamehama, wamekuja kwa Ruto. Ukiangalia kule upande wa Pwani, Kingi Mvurya wamehama, wamekuja kwa Ruto. Hapo Ukambani ile block ya Raila hana imehama, nusu iko kwa Ruto. Huyu mzee anashinda namna gani? Huko kwa Uhuru Kenyatta anajaribu kumuuza, Central yote iko kwa Ruto. Mount Kenya yote iko kwa Ruto. Vijana, si mko hapa? Si maisha yenu iko mbele yenu? Si mmesota? Huyu jamaa wa kitendawili ana mpango, mpango iko kwa William Samoei Ruto. Mimi naendanga na wale watu wanashinda. Nilisimama na Kibaki, mkasema hapana ni ya Raila, akashindwa, Kibaki akashinda. Nikasimama na Uhuru Ruto mara mbili, mkasema NASA Mutua kuna mahali inaenda, wakashinda. Nawaambia mimi usimama na wale wanashinda. Mimi nimesimama na Ruto, Ruto kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndio anashinda.